Tuzungumzeni. Na tushasema sisi hatuna haja ya nusu mkate, tuna haja ya kuzungumza vipi nchi yetu itaserve watu wetu wote waone wao ni Wakenya halisi. Wangapi hapa wanajisikia wao si Wakenya? Na tumeambiwa lakini kwa sisi si shareholders, ama sivyo? Kama sisi si shareholders, it means sisi si Wakenya. We are only here by mistake. Kwa hivyo tunawaambia wale wenzetu ya kwamba sisi ni wastaarabu, na ningeomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiyo ana mamlaka saa hizi, asitishe lugha mbaya ya viongozi, kutukana viongozi wa kitaifa, including the just retired president. Sasa sisi tunaonyesha watoto wetu heshima gani ikiwa rais wa juzi anatukanwa? Na tukiangalia Tanzania, hali ya Hassan Mwinyi mpaka leo anaheshimiwa, na wengineo na wengineo pia vile vile. Tuondoshe hii tabia ya watu kutoa maneno ya kejeli na maneno ya dharau. Mtu kama Gachagua, nani alijua Gachagua in 2020, I mean in 2017? Nani alikuwa anajua Gachagua? Leo yeye ndio ako na mdomo chafu ya kuchafua roho ya nusu population ya Kenya. Yeye ndio ana lugha mbaya ya nani alikuwa anajua Gachagua jamani? Yeye he's the last person to say anything about this country. Wakati sisi tukipigania uhuru, he was nowhere in this calculation. Kwa hivyo tukumbushane jamani, where we are coming from, na haya mamlaka si permanent. Today you are there, tomorrow umeenda, ama sio? Na dunia haijamalizika leo wala haitakwisha leo. Kwa hivyo tunasema sisi ni watu waungwana na tunaipenda ino nchi, that is why tunaipigania. Na ukiangalia katika debates zote zile zinaendelea, unaona sisi tunapigania mambo ya wananchi, lakini wale wenzetu wanapigania mambo ambayo wanaelewa wao wenyewe pia peke yao. Hivyo unasema tuache hiyo mambo, tutaendelea kuweka mijadala zaidi, lakini tunasema ni lazima wakati ufike. Kama hapa kwetu the port of Mombasa is in our area. Hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza leo nasikia walikuwa na mkutano pale Changamwe kuja kuanzisha sijui internet. Kama mimi mbunge wa area hii sina habari, hiyo ni heshima kweli hiyo? This is what we are talking about. Ni lazima haya mambo yageuke, na hayakuanza leo. Hata alipokuwa Uhuru mamlakani walikuwa wanakuja kufanya projects hapa, hawatuambii pia vile vile. This is something ambayo is annoying.
Lazima tuzungumze kwa sababu Mkenya ameenda barabarani, ameenda maandamano kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu, imetuchosha. Kwa hivyo we are ready for the bipartisan talk, lakini we don't want to be dictated what agenda are we bringing on the table. Our agenda is the agenda for the interest of the Kenyan people. Sawa sawa jamani.
Kufikia kesho kwenye nyumba ya Mkenya chakula na gunia 5 ya omena. Omena kule samaki mpaka watu wengi. Na baada ya kuachia matibabu, aliaisha picha peke yake, bado namba hazijapatikana. Iliyoko hospitali kuu ya Kilifi kufanyia uchunguzi wa namba za gazeti hilo.
Msomaji iye nakalaka kwa Mombasa.
Walikuwa wakifanya kazi ya kuuza viatu Bata miaka 10 iliyopita.